I can say maybe
Do you bring work home?
because
Like umetoka huku kama Vosti, unafika kwa keja umesahau we ni Robert, umeingia kwa keja kama Vosti.
unajua kitu inaweza happen juu mi naishi solo, so at least niko na hiyo advantage. So the only thing ni majirani wangu tu ushindo huyu mzee nini baya na yeye ile na rehearse. For example, kana rehearse Lwanda Otero, unajua hizo lines za play lazima ushike na unazishika. Kuna process mi hutumia kushika, so mi hujiongelesha vitu kama hizo, but sija experience hiyo kitu unasema. Ningekuwa na mtu daily ningejua, but I know what you mean.
Yeah.
I don't think sija experience hiyo. Juu, there's nobody that I come home to.
So in short, I'll date. You're not dating.
Yeah.
Why? Why is that? Because you say, well, there's nobody I come home to. That might be considered sad, or it's a win.
No, well, for me it's a win because me, I am peaceful and I want to be peaceful.
You know, it depends.
That's why it's a choice.
Yeah, that's what I'm saying. It's a win to some people who understand it. And for that people, oh my God, you don't know. You don't come home to mommy.
Azi, mi nadai kukaa solo tu hivyo. Yeah, kwa sawa kabisa.
So uko tu sawa. Ni gym tu kwa nyumba usiku. Ni nini huyu? Ma push-ups tu, mguu kwa ukuta.
Kwangu kuna kwanga kumenyamaza mbaya, hata sina TV.
Hey, why don't you have a TV? Budget ya acting hakuna.
Hivyo tu. Si TV, si hii TV nikitaka nitapata. Si, ni hivyo tu, sionagi, so si need.
Okay, how does your typical day look like? Unaamkanga saa ngapi? Saa 3 when you're needed at work.
Inalingana. Kwanza mimi personally sipendi I'm not a morning person, so shughuli zangu zote kama unless kama ni set ndaenda hata 3 am, doesn't matter. Ndaamka, hata naweza kosa kulala ndio ni time ya kwenda set nisichelewe.
Okay.
But anything else inaweza ngoja. So hata zoezi, kila kitu inaanza from kila kitu inaweza ngoja.
Inaweza ngoja.
So mi huanza day yangu kama sina shughuli from around hapo.
Noon.
Mi usingizi yangu isha mapema, but sitatoka hapo kwa bed maybe for a few hours. Ndatulia, nifanye vitu zangu, nijibu mavitu online nini, alafu niamke nifikirie kwenda zoezi. Kuna mavitabu vitabu, shughuli kama hizo. Na kama si shoot na siendi zoezi, sitokagi home.
Ah. Wewe si msee wa above the head.
Ngumu, si sipendi sana.
Mazito mko. Oh, you can, but it's not a necessity.
Yeah, ilinitoka toka kidogo, but sina issue nayo.
Okay.
Ka niko mtaa, mi naishi Ngong, utanipata tu ghetto, na once in a while kama siko kwa keja, shughuli zangu niko na mabeste mtaani mtaani.
Okay. All right. Madem hapa vitu wanasema. Ladies, can we please focus on the content of the show, not of the shirt? Wamekoma tu hapo.
Ama nifunge.
Funga wa concentrate kwa kipindi. Madem hapa kidogo. Sure, watu wataanza, Obinna, wewe Obinna wewe ni mtiaji. Obinna, we know where you live.
But nimefanya over kutoka Shika Pata Potea, Crazy Kenyans.
Ulikuwa ukashika pata potea. Brother, you old. Damn.
Si ati mi ni mzee, nilianza kuact.
Nikinyonya.
Eh? Ngoja kamera iki. Nyonya nini? Anyway. Shika Pata Potea, Crazy Kenyans,
Let's not specify. Yes.
from hapo Makutano Junction.
Yo, you're in Makutano Junction.
Nilikuwa extra Makutano Junction for 5 years.
Hey.
Extra.
Ulikuwa unafanya role gani? Wala kupita pita tu.
Extra.
No, si kuna extra wanakuwa na role defined.
Na
Kama ule mtu wa kinyozi, kuna Mamorio ukatoa hapo wa kinyozi, ama Snake alikuwa na mbogi yake.
yeah. Yeah, exactly. So unajua kitu ilikuwa ina happen hiyo period, watu wale wako theater at least mko na experience ya acting.
Yeah.
So Makutano Junction ilikuwa inashutiwa huko Limuru. So ilikuwa ngumu ati watu watoke Nairobi mwende huko kutafuta kazi ya extra, kwa sababu hiyo ni kazi ya casuals. So wanapatia wale watu wako hapo around. But wale watu wako hapo around si actors. So saa ingine hata kumwambia pita hapa na ndoo ni ngumu.
Ni noma.
Ukimwambia Avuke hivi na ndoo, action. Anashindwa kuvuka, anavuka vifani. Ukisema cut, anarudi vizuri. Kumwambia action, unajua, so that's why walikuwa naweza maybe need actors kwenda huko. But sikuwaipata role for a long time. So nilikuwa tunaenda hapo, kuna huyo jamaa anakuja hapo nje ya gate asubuhi, anasema anachagua watu. So akikuona aone umekuja sana, pia anaweza kulenga. So una tafuta fare yako, unarudi mtaa.
Oh wow, I didn't know you were next time Makutano Junction. I used to love that show.
Yeah, but yeah, it was a good show. I got a role later on.
I used to love it
Yeah. And then I was still learning a lot because bado performance kidogo sikuwa, kuna vitu sikuwa na understand, so I couldn't even carry the role. Singeweza kuibeba for a while.
for a while.
So most of the characters nilikuwa napata hizo time zilikuwa zinaenda tu for a short period of time.
Yeah. Yeah.
And yeah, shows ni mingi, so siwezi jua gani ni gani, so unless mtu aseme ni gani ameona.
Aya. Hebu say
And pia nimefanya international mingi. Yes.
we're coming to the international ones. Let's start with the local ones. If you remember any show you've seen him on, just write up mimi nitazi I'll mention them. Salem actor. Umekuwa kwa Salem?
Juzi kuna mtu aliniambia alianza kuniona akiwa mtoto na ako campus.
We.
Yeah, so I think hizo shows zinaweza kuwa ni nyingi.
Okay. Wanasema sound haendani na mdomo. Is that true? Do we have lip sync? Hebu guys check if we have lip sync and then you tell us ama if it's not there, let's figure it out. Shish shish_001 anasema hii shati si necessary, aitoe tu.
Mwambie ni vile show si yangu.
Yeah, amesema kwa show yake anatoa Zora, kuna wale amekuona kwa Zora. Zinakuja hapa Ayub Inzari, Fela in Zora. Netflix, kuna wale amekuwa na Netflix. Are you on Netflix?
Yes.
Okay, kuna wale amekuwa na huko anaitwa Maxine Christine. Zora ndo watu wengi wamekuwa na Country Queen. You on Country Queen? Oh my G.
Hii iko Netflix hiyo.
Nice. Nice. We have Makutano Junction, Netflix, Zora, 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 Zora 204.
Zora I think ni wengi sana. Citizen ilikuwa kwa, unajua tu ilikuwa prime time.
Yes.
So hiyo ilikuwa na airtime kubwa.
Jude Keruba anasema 204 ndio nilizaliwa guys. You and I both. Hata mimi but nilikuwa nimezaliwa but pia alikuwa ananiona National Theatre. Wanasema Salem, Suna Johnny alikuwa anaitwa Vosti.
Yeah. Vosti, yeah.
Mario.
Yeah, hiyo ni show kali, nilienjoy sana kufanya hiyo show.
Nice. Nice. Watu hapa watu ni wazee huku. Mr. Right. Ulikuwa kwa Mr. Right?
Ah, hata sijui hiyo ni gani.
Ama wanasema you are we ni Mr. Right. Mercy Sophie, focus. Baba Simba. What's that?
Hiyo ni Zora hiyo, si nilikuwa Baba Lion.
Oh.
Huyo kijana alikuwa anaitwa Simba.
Okay. Crime and Justice.
Yeah, nilikuwa kwa Crime and Justice, yeah.
Yeah, nice. Hey bro, umekuwa kwa hizi nini zote? Maka Obinna Show Live. Luanda Otero.
Hiyo ndio latest. Luanda Otero.
Kona.
Kona, yeah, nilikuwa kwa Kona.
Hey!
Tulifanya hiyo 2013.
We Bwanake Zora. Sue and Johnny. Setbook in my school, Lorina Kinyi.
Huyo labda alikuwa, hiyo alikuwa shule 205.
Hati kuna ile ya boxing walikuwa na kina nini Washera.
Kona.
Kona. Hey, by the nini Washera, how is she?
Ako poa, anafunza acting.
Kuna movie niliona huyo dem
Wewe usianze mambo yako hapa.
back in the day.
Kama Wingu la Moto
No, Wingu la Moto was a show kwa TV.
TV series.
Kuna tuka movie fulani.
Ah, ilikuwa inaitwa sijui Dangerous Affair.
I think so.
Dangerous Affair.
Unaona naikumbuka? You and I we were along the same boat.
Because hiyo period movies ilikuwa ngapi? Ungeongelea je?
Exactly. Nilionanga niko like
Nini Wachera ni actor mkali. Hiyo ndio reason unamkumbuka, si sababu mwingine.
Alinisaidia sana kusurvive high school. That the boy who harnessed the wind.
Yeah, hiyo ni movie. Hiyo movie wewe hujaona hiyo movie?
That name is very familiar.
Unafaa uone hiyo movie. Iko kwa
Niangalie trailer yake hapa. The Boy Who Harnessed the Wind. It's on Netflix. Imagine I've not watched this movie.
Yeah, I think unafaa uione.
Oh, alidu nini?
Ni story ya, ni true story. Tulienda tukaishoot huko mahali ili happen, ni story ili happen Malawi. Yeah, kuna kijana alisave, basically alisave community yao. Kuna ni book inaitwa hivyo, The Boy Who Harnessed the Wind, from a true story mahali ili happen kwa hiyo community.
Okay.
Basically ni huyo kijana akiwa tu mtoi alisave community yao from drought. Yeah,
Through wind. Alitengeneza maturbines ama?
alitengeneza, yeah, aliweza kutengeneza windmill na mascrap through knowledge yake tu, kutafuta kwa vitabu na kutafuta vitu kwa majunkyard na nini.
Like a windmill. Ah.
But the story is deeper, so uki watch uta understand.
Ah, maka Uradi.
Uradi ya pia iko Netflix, 46 pia, yeah, hiyo pia.
40 Sticks. Hey bro, umefanya movie ngapi wewe?
Siwezi jua, I think na need kucount. Kesho nita count. Kesho I think na need kuwa na hiyo information.
Yeah. Just have them on your portfolio.
Yes.
You're like, hey, over 100 movies and counting, you know what I'm saying?
Yeah, kweli kweli.
What's your value now in the nini, in the hierarchy, am I in the food chain for actors?
Yeah.
For example, like in the States, like Tom Cruise in on this level, Dwayne Johnson is here, Kevin Hart is here, whoever is here. Where do you fall in that hierarchy in Kenya? Kunayo in Kenya?
Well, tunaweza sema iko informal.
Okay.
Ile sisi, yeah, exactly.
It's not outspoken, but mejijua.
Mostly wasanii sana sana wanajua ama wanajicategorize hapo, but pia informal, hakuna mtu anaisema, nobody is saying it out loud because hatuna hizo structures, and this is where we have the biggest problems now.
Yeah. Okay. So how do you know where you fall?
Now there are no, now you never, you always know, I know at the back of my head, I know my value, but siwezi, I never, you can't bring it on the table.
Can you quantify it?
I can, but it doesn't matter because nikikuja kwako kwa producer, it doesn't matter what you say is what goes, yeah.
It's final.
So nikikataa quote yako sana sana sina kazi, on to the next person.
We are that bad.
Very bad, tuko pali pabaya sana. Kenya Actors Guild wamefanya election juzi, ndio tumekuwa na new leaders of which ni watu tuna trust sana, na ndio sahii maybe tunafikiria, maybe mimi in the past 20 years yenye nimekuwa kwa industry sijaona change, sitakudanganya. Apart from hizi social media kukuja into TikTok nini nini, mi sijaona change. Mi hufanya kazi, naweza sema a few years ago nilikuwa auctioned, si ndio?
Based on
Kila kitu at my level. So unaweza ambia nini actor mwenye ananiuliza anataka kuanza kuact?
You got auctioned.
Yeah, because of hata si kitu ingine, rent.
What?
Una understand? So and producers, see actors, I think ukiona hii generation mpya kama hawa akina Brian Kabugi, hiyo that generation, akina Foi Wamboi, au kuna venye wameji package and sisi ni kama inakataa kuwork na sisi. For example, siwezi ita Foi Wamboi bila kuongea na manager wake ama Nyokabi Macharia, na understand. Lakini Melvin Alusa ama Robert Agengo, kwanza hata ukinipigia sasa nikwambia ongea na manager wangu, hiyo story umekata, umetafuta on to the next person.
Kwisha. Hiyo deal imeenda.